Bwana DC Mwijaku ameweza kuzungumza vingi sana na kusema kwamba yeye amekuwa ni mdau ambao kwa bifu hili la Zuchu na Diamond Platnumz anasapoti kweli kweli upande wa Zuchu kwa sababu watu wengi hawajui kisa cha Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku ameweza kufichua yale ambayo watu walikuwa hawayafahamu kiundani zaidi. Amesema Zuchu ni mwanamke kwanza mstaarabu na mwenye akili nyingi sana. Wangekuwa wadada wengine wa mjini sasa hivi washayamwaga yote hadharani, kila mtu sasa hivi angekuwa anajua kinachoendelea. Lakini Zuchu bwana ametumia hekima kubwa sana, hajataka kuongea mengi. Yeye amewaweka wazi tu mashabiki kwamba wakiona chochote kimetokea wasije kujiuliza kwamba imekuwaje bwana, labda wakimwona Zuchu kwa na shemeji mwingine au akifanya vitu vingine, ama hawako karibu na Diamond au aishi naye tena, au kwenye shughuli za kina Diamond zinazofanyikaga Zuchu haonekani. Yote hayo yasije kuwa kama yanawapiga na mabutwa usoni, watu hawaelewi. Sasa Zuchu alitaka tu asimplify, yani arahisishe mambo, kila kitu kiwe wazi, kila mtu aelewe, na ndio maana hakutaka kuficha na kusema kwamba yeye na Diamond ameachana. Lakini sababu ambayo Mwijaku anasema kwamba Diamond inaonekana kwamba kuna mwanamke ambaye anaishi huko Dubai ambako Diamond Platnumz yuko naye kwenye mahusiano yapata kama mwaka sasa. Jambo hili ambalo Zuchu ameweza kuligundua na kuanza kulifanyia utafiti, kitu ambacho kikamfanya Zuchu apaniki zaidi pale ambapo amekuwa akimuuliza Diamond. Diamond ameonekana kuwa ni mwenye hasira, kumjibu akiwa amekasirika kwa ukali na kumtolea maneno mazito ambayo Zuchu pia yamekuwa yakimkwaza. Kama mke, kumbuka, lazima imuumize kwa sababu at least kidogo angekuwa kama mchumba wake tu hivi au mpenzi, lakini bwana Zuchu ni mke wa Diamond. Sasa kwa hili ni lazima Zuchu aumie sana, tena akasirike kweli kweli zaidi.